ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu katika imani, awali ya yote namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie muda tutakaotumia hapa baina al-maghribi wal-isha, muda huu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuandikie katika jumla ya mema yetu. Lakini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, katika wale wanaosikia maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu katika imani, muda huu baina al-maghribi wal-isha nimependa tukumbushane katika jambo ambalo ni jambo kubwa katika misingi ya dini yetu ya Uislamu. Ni jambo linagusa shahada ya pili. Muislamu ana shahada mbili: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Hii shahada ya pili ya kushuhudia ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam Rasulullah, ni mtume wa Allah, ina mambo ambayo yatakikana Muislamu ayafahamu. Na kwa sababu ya kudhibiti muda, muhadhara wangu huu mfupi utakuwa na nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza, mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallama ittiba'un la ibtida'. Kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama ni kufuata, ni kumfuata, sio kuzua. Na nukta ya pili, tutaelekezana alamatu mahabbati nabii sallallahu alayhi wasallama, alama zinazoonyesha kwamba mtu huyu kweli anampenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiziona alama hizo unajua kweli huyu min muhibbi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni katika watu wanaompenda mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nukta ya nne, at-tahdhiru min al-bid'ah, tahadhari na makemeo makali aliyoyataja mtume sallallahu alaihi wasallam ya mtu atakayeongeza, atakayezusha katika dini hii. Ndugu zangu katika imani, hakika katika mambo makubwa matukufu ambayo yatakarabu biha almuslimu ila Allah jalla wa ala, mambo ambayo Muislam akiyafanya anajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, mahabbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumpenda mtume. Kwa hiyo kumpenda mtume ni ibada. Kumpenda mtume ni jambo ambalo tunalifanya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika mambo makubwa ambayo ni ibada tukufu zenye malipo makubwa, mutabaatu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhabu an sunnatihi, na kuzihami na kuzitetea sunna zake mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawezi kuonja ladha ya imani, hawezi kupata raha ya imani mtu ambaye hajampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kupata ladha ya imani ya kuwa Muislamu. Mekuja katika sahihi mbili Bukhari na Muslim katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mtume anasema mambo matatu atakayefanikiwa kuyapata matatu hayo, wajada bihinna, atapata kwa matatu hayo halawata al-iman, ladha ya imani. Hapa tunapata kujifunza kumbe imani ina ladha, imani ina utamu. Sasa mimi na wewe tujitazame, je, tunapata ladha katika imani zetu? Huu Uislamu tulionao, tunaokwenda nao, tunahisi raha kuwa ni Waislamu? Tunaona ladha yoyote kuwa ndani ya Uislamu? Kila mmoja anaiona nafsi yake na anajua, bali linsanu ala nafsihi basira. Mtume akasema mambo matatu mtu akiwa nayo, kwa matatu hayo anapata ladha ya imani. Akayataja matatu hayo akasema, ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ili la kwanza. Pale utakapojikuta kama Muislamu unampenda Allah na unampenda mtume kuliko chochote, abshir, jibashirie kheri, wewe una imani. Na sio tu maneno kama tutakavyokuja kuona kusema mimi nampenda Allah, mimi nampenda mtume. Ndio maana nikasema nukta ya pili kuna alama. Sasa tutakuja kuzikagua hizo alama. Kama unazo, alhamdulillah, wewe unampenda mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ikiwa itakuwa Allah na mtume wake anawapenda Muislamu huyu kuliko chochote kile. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Jambo la pili, utakapojikuta wewe unampenda Muislamu, unampenda ndugu yako, sio kwa sababu yoyote ya maslahi ya kidunia. Haumpendi kwa sababu ni mfanya biashara mwenzio, haumpendi kwa sababu kuna maslahi fulani unapata kwake, haumpendi kwa sababu ni mnatoka mkoa mmoja. Unampenda kwa sababu ya Uislamu wake. Unampenda kwa sababu ameshikamana na haki. Unampenda kwa sababu anapenda sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukasema huyu bwana mimi nampenda. Kwa nini unampenda? Unasema bana ni Muislamu safi. Mimi nampenda kwa sababu amenyoka. Mimi nampenda kwa sababu huyu ananusuru sana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nampenda kwa sababu ni mtu ameshikamana na haki. Hivyo wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fil nar. Ukajikuta wewe Muislamu unachukia kurudi katika ukafiri. Kwa mfano, wewe ulikuwa sio Muislamu, Allah amekuongoa umeupata Uislamu, ukajikuta unauthamini ule Uislamu na unaona tabu kurudi katika, au ulikuwa Muislamu lakini upo katika mambo ya kizushi, Allah amekujalia umepata nuru ya sunna, ukawa unaona ni lulu ambayo hutaki kuipoteza. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo tunasema Uislamu, imani ina ladha, na mifano aliyotutajia Mtume ni vipimo. Haya mambo matatu jipime hapo. Katika vipimo hivi vitatu unaweza ukaona kumbe mimi sijaipata ladha ya imani kwa sababu vipimo hivi vitatu vinanitoa nje. La kwanza, Mtume swalla sallam anasema kumpenda Allah na mtume wake kuliko chochote. Jambo la pili, kumpenda mtu kwa ajili ya Allah. Na jambo la tatu, ukawa unachukia kufuru, unachukia maasi kama unavyochukia kutupwa katika moto. Ndugu zangu katika imani, bali Muislamu hawezi kufikia katika kamalul iman illa bitamami mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam. Hawezi Muislamu kufikia ukamilifu wa imani mpaka awe na mapenzi timilifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ni hadithi ya Anas inda al-Bukhari, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum ay al-iman al-kamil, hatoamini mmoja wenu imani iliyokamilika, hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hawi na imani ya kweli mmoja wenu mpaka niwe mimi mtume. Mtume anasema mpaka niwe mimi mtume ananipenda kuliko mzazi wake, kuliko watoto wake, kuliko watu wote. Hii kinacho Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa ni nini? Ni kipimo. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akataka kupima thermometer ya imani yake inakwendaje. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi. Ya Rasulullah, mimi nakupenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Aliposema maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilaika min nafsi. La ya Umar, hapo imani itakuwa bado mpaka uwe unanipenda kuliko hata hiyo nafsi yako. Subhanallah. Hautokuwa na imani iliyokamilika ya Umar. Haya maneno khitabu ni ya Umar, lakini ni ya Waislamu wote. Al-ibratu bi'umumi al-lafzi la bikhususi sabab. Hapa kaambiwa Umar, lakini tunaambiwa sote. La hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, utakuwa hujakamilika katika imani mpaka unipende kuliko nafsi yako. Umar radhiyallahu anhu aliposikia maneno haya akasema, fa innahu al'an wallahi. Angalia ametumia muakidati, fa innahu al'ana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi ya Rasulullah. Anasema ya Rasulullah, na kuapia kwa Allah, kuanzia hivi sasa baada ya kuwa nimesikia uliyosema, na kupenda kuliko hata nafsi yangu. Na masahaba ndugu zangu hawakuwa ni waongo katika maneno yao, walikuwa ni wakweli, wakisema wanamaanisha. Ndio maana tukitazama mawakifu nyingi, matukio mengi katika maisha ya masahaba walivyoishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamkuta mtu mazingira ya hatari anasema nafsi au nahri duna nahrika ya Rasulullah, mimi kwanza nisibiwe kabla yako ya Rasulullah. Haya ndiyo mapenzi waliokuwa nayo. Walimpenda Rasulullah kuliko nafsi zao, kuliko wazazi wao, kuliko mali zao, kuliko watoto wao, kuliko kila kitu. Mtume kwanza, alafu mengine yatafuata. Ndugu zangu katika imani, Al-Imam At-Tirmidhi alayhi rahmatullah ametaja hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, ya kwamba Anas anasimulia, jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulallah, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Allah, mata saa, hiki kiyama kitakuwa lini? Sikiliza vizuri ndugu yangu katika imani. Masahaba mara nyingi walikuwa wananufaika kupitia wale wanaokuja, watu wa pembeni huko kutoka majangwani, ahlul badia, watu wa mashambani, wanapoingia Madina wao direct wanamfesi Mtume kumuuliza. Kwa sababu masahaba wakati mwingine walikuwa wanamuonea haya Mtume kumuuliza. Kwa hiyo anapokuja mgeni wanakaa mkao wa kupata faida. Huyu bwana akaja ambia Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi nimekuja kuuliza mata saa, kwani kiyama kitakuwa lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu kwa kumuuliza swali vile vile, akamwambia ma a'adadta laha, kwani hiki kiyama unakiulizia umejiandaa vipi na hicho kiyama?
Kwa sababu muhimu si kujua kitakuwa lini, muhimu umejiandaa vipi, kwa sababu kuwepo kitakuwepo tu. Madha a'dadta lisaa, wewe hiki kiyama umekiandalia nini? Ndugu zangu, sikiliza majibu ya huyu jamaa, anasema ma a'dadtu laha ya Rasulallah kathira salatin wala siyam, mimi hicho kiyama sijakiandalia swala nyingi wala funga nyingi, la walakinni uhibbu Allah wa rasulah, mimi nampenda Allah na mtume wake. Upande wa swala natekeleza zile za fardhi, sina sunna nyingi sana. Saumu ya faradhi ninafunga, za sunna nafanya, lakini sio nyingi. Walakini uhibbu Allah wa rasulah, lakini mimi ndani ya nafsi yangu nampenda Allah na mtume wake. Aliposema maneno haya, sikiliza majibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema almar'u ma'a man ahabba wa anta ma'a man ahbabta. Subhanallah, akapata bishara pale pale. Almar'u ma'a man ahabba, mtu siku ya kiyama atakuwa na yule mpenzi wake anayempenda. Atafufuliwa mtu siku ya kiyama na yule ambaye ndiye anampenda sana. Na wewe muulizaji utakuwa pamoja na wale unaowapenda. Amesema nani na nani? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sisi tunawapenda kina nani? Mapenzi yetu yako kwa kina nani? Kwa wacheza mpira, kwa wacheza sinema, kwa watu wa hovyo hovyo, ndio watu ambao wako kwenye nyoyo zetu. Kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Tukikuona unanyoa kama fulani, unavaa kama fulani, unatembea kama fulani, unaongea kama fulani, tujifunze nini kwako? Unampenda, si ndio hivyo? Sasa angalia, ikiwa inakuridhisha kuja kufufuliwa na huyo unayempenda, endelea katika mapenzi hayo. Lakini kama haikuridhishi kuja kufufuliwa na hao watu wa hovyo ambao leo hii ndio vipenzi wetu, nasalullah salamata wal afia. Almar'u ma'a man ahab wa anta ma'a man ahbabt. Ndugu zangu katika imani, ndio maana yatakiwa tukithirishe kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala katika dua zetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku murafaqatan nabii sallallahu alayhi wasallam fil janna. Katika dua muhimu za kuomba, kwenye dua zako wewe ukiomba unasema Allahumma inni as'aluka murafaqata nabiyyika fil janna. Allahumma inni as'aluka murafaqata nabiyyika fil janna. Almar'u ma'a man ahabba, atakuwa mtu na wale aliokuwa akiwapenda. Hiyo ilikuwa nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ndugu zangu katika iman, alamatu mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam, alama za kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam ni zipi? Tuzitaje ili ijulikane wanaompenda mtume kweli ni akina nani, wanaodai madai ya uongo ya kumpenda mtume ni kina nani. Ndugu zangu katika imani, tukiwasoma masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim, tukawatazama uelewa waliokuwa nao wa mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallama, leo hii uelewa huu umebadilika. Iftah. Uelewa huu umebadilika kwetu sisi Waislamu wa sasa hivi. Uelewa waliokuwa nao masahaba katika kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam sio uelewa tulionao sisi. Masahaba wao, uelewa wao wa kumpenda mtume ulikuwa huu: moja, takdimu mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam, walitanguliza mapenzi ya mtume kuliko chochote. La kwanza hilo.
Lakini uelewa wao namba mbili ilikuwa ni taatuhu sallallahu alayhi wasallama wattiba'uhu fi kulli amrin, ni kumtii na kumfuata katika kila jambo. Huu ndio ulikuwa uelewa wa mapenzi ya masahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo hii ndugu zangu katika iman, imekuwa uelewa wa Waislamu sisi tunaodai kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam sio huo kama niliyoueleza, bali imekuwa sisi uelewa wetu ni kuzua ibada ambazo masahaba hawakuzifanya. Uelewa wetu imekuwa ni kudai mapenzi ya kufanya mambo ambayo hajayafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo unamkuta Muislamu ana nyiradi zake anazifanya, anambia bana, mimi bana huwa nina uradi wangu bana, huu mimi nadumu nao, uradi huu mimi nimeurithi kwa babu, mimi bila uradi huu sijalala. Kaufundisha Mtume? Yanayosemwa humo unayajua? Ndugu zangu, ni watanabaishe jambo moja. Malipo kwa Allah hayategemei au hayatotegemea ulichoka kiasi gani, ulitumia nguvu kubwa kiasi gani. Yatategemea ulipatia kiasi gani maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukajichosha ukafanya mambo makubwa, alafu kwa Allah tabaraka wa taala yakawa ni habaan manthura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habaan manthura. Faya subhanallah, ni hasara kubwa. Umetumia mali pengine, umetumia nguvu, umejinyima usingizi. Chukua mfano katika mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi watu wanakuwa na pupa kufanya ibada, sio? Lakini Mtume sallam anasema wako ambao katika saumu zao wanaambulia kushinda njaa na kiu, katika visimamo vyao wanaambulia kukesha na kukosa usingizi, alafu malipo hayapo. Kadhalika matendo mengine yote ndivyo hivyo yalivyo. Hapa tunajifunza nini? Muislam pupia wakati unapoiendea amali yoyote, ibada yoyote, hivi ninavyofanya ndivyo alivyoelekeza Rasulullah. Hili ndio jambo muhimu sana. Ndugu zangu katika imani, fa innal muhibba linnabii sallallahu alayhi wasallama haqiqatal mahabba. Sikiliza maelekezo sasa. Mwenye kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, ukweli wa kumpenda, huwa dhaka almuazzimu li sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, ni yule anayeziadhimisha na kuzitukuza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, sunna za kimaneno, sunna za kimatendo, sunna za kitabia, sunna za kimiamala. Tunaposema sunna za Mtume tusiangalie hizi al-umuru sha'airiyya, yale mambo ya kuonekana nembo la. Katika mambo yanasikitisha kwenye eneo hili, tunayasema kwa sababu lazima tuseme. Wengi wa Waislamu leo tunaojinasibu na sunna ndio tumefeli upande wa tabia. Au nyinyi mnasemaje? Tabia zetu mbaya, miamala yetu mibaya. Yani huoni Uislamu kwenye muamala wa huyo anaitwa Muislamu, haupo. Uislamu wetu umebaki misikitini, khalas. Tukitoka nje tunafanana sote, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mtu wa sunna na mtu wa bid'a, mtu wa tauhidi na mshirikina, sote tunafanana. Biashara zetu hakuna Uislamu, akhlaqi zetu haziapii Uislamu kwamba huyu ni Muislamu ndio maana ana akhlaqi hizi. Mahusiano yetu hayatafsiri Uislamu. Kwa hiyo innal muhibba linnabii sallallahu alaihi wasallam huwa dhaka almu'azzimu li sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumpenda mtume ni yule anayeadhimisha sunna za mtume, alamilu bi shari'ati nabii sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuzifanyia kazi sheria alizokuja nazo mtume sallallahu alaihi wasallam, almuqtadi bihi sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa a'malihi alayhi salatu wassalam, Mwenye kujitahidi kumuiga mtume katika maneno na matendo na tabia na akhlaqi na kila kitu. Huyu ndio anampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ma hiya alamatu mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam? Ili tuweze kuondoka na jambo katika muhadhara huu, nitataja kwa nukta ya kwanza, ya pili, ya tatu, kiasi nitakachojaliwa. Alama ya kwanza min alamati mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam al-imanu bihi wa tasdiquhu fima akhbar. Kumpenda mtume ni kumwamini na kumsadikisha katika yale aliyotueleza. Hii ni alama kubwa ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo hili ndugu yangu Muislamu sio la khiari, ni maagizo Allah ametuagiza. Nitakusomeeni maneno ya Allah. Nitakusomeeni maneno ya Allah. Allah anatuagiza kumsadikisha mtume na kumtii. Andiko la kwanza ni aya ya 136 katika surati An-Nisa. Anasema Allah tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah. Ndugu yangu Muislamu, ukisikia wito huu katika Qur'an, tega sikio vizuri. Allah akiita waumini, na wewe kama unadai ni muumini, kwa sababu baada ya wito huo kunakuwa na maelekezo, si ndivyo inavyokuwa? Hata katika maisha ya kawaida ukiitwa fulani, lazima kuna maelekezo yanakuja. Aidha unaagizwa au unakatazwa au unapewa nasaha. Ya ayyuhalladhina amanu, Mola wetu anatuita enyi ambao mmemwamini Allah, aminu billahi wa rasulihi. Wanaitwa watu kwa sifa ya imani, kisha wanaambiwa waamini. Unaelewa nini hapo? Enyi ambao mmemwamini Allah, aminu ay dawimu ala ma antum alayhi min at-tasdiq aljazim billahi wa rasulihi. Enyi ambao mmemwamini Allah, thibitini, bakieni mkiwa imara katika huo msimamo mlionao wa kumwamini Allah na mtume wake. Muaminini Allah na mtume wake, wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi, na mkiamini kitabu ambacho Allah amemteremshia mtume wake. Kitabu gani? Quran. Wal kitabi alladhi anzala min qablu, kadhalika vitabu vyote ambavyo Allah ameviteremsha kabla ya hii Quran. Kisha baada ya maelekezo haya ikaja maneno magumu. Wa man yakfur billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah akasema, na yeyote yule ambaye atamkufuru Allah. Kumkufuru Allah mnajua maana yake ni kuishi maisha unavyotaka wewe, ni kuishi maisha nje ya maelekezo ya Qur'ani, nje ya maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atakaye mkufuru Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na akaikufuru siku ya mwisho, huyo amepotea kupotea upotevu ulio wa mbali sana, hatarajiwi kurudi katika mstari. Amri ya pili iko katika surati Taghabun aya ya 8. Allah Jalla wa Ala anasema, faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Faaminu billah, basi muaminini Allah, wa rasulihi, na mtume wake, wan nuri alladhi anzalna, na nuru tuliyoiteremsha ambayo ni nini? Ni Qur'an, ndio nuru aliyoteremshiwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu bima ta'maluna khabir. Aya imehitimishwa kama vile kwa waid, na Allah Kwa hayo mnayoyafanya ni mwenye habari, fayujazikum alaiha, atakulipeni kwa mujibu wa hivyo mnavyofanya. Fanyeni mnavyofanya, lakini jueni kwamba Mola wenu ana habari na atakwenda kukulipeni kwa mujibu wa matendo yenu. Ndio mafuhumu ya aya. Alama ya pili ya mwenye kumpenda mtume, tawqiruhu hayyan wa mayitan wa tawqiru sunnatihi sallallahu alayhi wasallam, ni kumheshimu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuziheshimu sunna zake, sio kuzibeza, sio kuzikejeli. Allah Jalla wa Ala katika surati Al-Fath aya namba 8 mpaka namba 9 anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Inna arsalnaka shahidan, hakika tumekutuma ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shahidan ay ala ummatika bil iblaghi, tumekutuma wewe uje kuushuhudia umma wako, kadhalika na umma wako ushuhudie nyumati zilizotangulia kwamba walifikishiwa. Wa mubashiran, na tumekutuma ubashirie liman ata'aka bil janna, umbashirie kila atakayekutii kwamba ataipata janna. Wa nadhiran, na tumekutuma uwe ni muonyaji, ai liman kharaja an ta'atika bin nari wal iyadhu billah, uwaonye wale watakaotoka katika toa yako wasije wakaingia katika moto wa jahannam. Litu'minu billah, ili mpate kumwamini Allah, wa rasulihi, na mtume wake, watuazziruhu, na mumnusuru kwa kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala, watuwakiruhu, na mpate kumheshimu. Kwa hiyo haya ni maagizo ya nani? Ya Allah kwa kila anayejiita muumini upande wa mtume sallallahu alayhi wasallama. Tauqiru nabii, kumheshimu mtume ni agizo la Allah, sio masala ya khiari, sio maneno yake na wala sio maneno ya mtu mwingine. Kwa hiyo alama ya pili ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama ni kumheshimu na kuziheshimu sunna zake. Alama ya tatu, ta'atuhu fima amar wa naha anhu wa zajar walistijabatu walimtithalu li shar'ihi. Alama ya kumpenda mtume ni utiifu, ni kuwa mtiifu katika maamrisho na kujiweka mbali na yale aliyoyakataza na kuitika maamrisho ya sheria. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika surati At-Taghabun aya 12 anatuambia, wa in tuti'u Allaha, afwan, wa ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin. Mtiini Allah na mtiini mtume. Manake mtiini Allah katika yale anayokuamrisheni na yale anayokukatazeni, na mtiini mtume katika yale anayokufundisheni kutoka kwa Allah, na vile vile anayokukatazeni asiyoyataka Allah mtiini. Kisha akaleta makemeo. Makemeo anasema fa in tawallaitum, kama mtakataa, kama mtakengeuka, kama mtafanya jeuri. Atawalli ni mtu kukwambia jambo we unaenda zako, ukapuuza, ukaona hayana maana. Na kule kuyapuuza, ndugu zangu, sio lazima useme a, lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Lugha ya kimazingira na kiuhalisia inaeleweka kuliko lugha ya maneno. Manake mtu akikwambia fanya alafu hukufanya, japo hukusema jambo, utazingatiwa umetii. Nataka ufanye jambo fulani. Mfano, Sisi tuna familia, sio? Umeondoka nyumbani umeacha maagizo, nataka kifanyike 1 2 3, alafu umerudi ukakuta hawakufanya, wametekeleza manake. Alafu ukiwaambia mbona mmekataa, wakwambia hatujakataa mzee. Sasa mjakataa, mmefanya. Hawajafanya, ndio kukataa kwenyewe. Fa in tawallaitum, kama mtakengeuka, fa innama ala rasulina albalaghul mubin, si vinginevyo kazi ya mtume wetu sisi ni kufanyaje? Ni kufikisha, ufikishaji uliokuwa wazi, alafu subirini matokeo. Ndugu zangu katika imani, kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam katika maamrisho ni katika kumtii Allah. Kwa nini? Kwa sababu Allah Jalla wa Ala katika surati An-Nisa aya ya 80 anasema, may yuti'ir rasula faqad ataa Allah, yule atakayemtii mtume katika maagizo, katika maamrisho na makatazo, huyo ndio kamtii nani? Kamtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anayoyasema katumwa na Allah. Ukiyakataa ndio umekataa, umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya nne kwa haraka haraka katika alama za kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallama, mutabaatuhu sallallahu alaihi wasallama wa tatbiqu sunnatihi, ni kumfuata mtume na kuziishi sunna zake, kwa sababu yeye ameletwa, Allah amemfanya yeye kwetu awe ni alqudwatul hasana, ndiyo kiigizo chema cha kukifuata. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Suratul Ahzab aya 21. Kwa hiyo huwezi ukasema wewe unampenda mtume alafu unazikanyaga sunna zake, yatakuwa ni madai ya uongo. Huwezi ukasema unampenda mtume lakini huna taa. Asili ya mapenzi ni kumtii unayempenda. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mwenye kupenda daima humfuata na kumtii anayempenda. Haya ndio mapenzi. Jambo la tano, ili tuweze kuyadhibiti na yataja kwa haraka haraka, ni kuzitawanya na kuzieneza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama na kuzitetea, na tukawa na ghera na sunna, na sio mapenzi ni kwa kubeba mabango, kwa kupeperusha bendera, kwa kuimba nyimbo, kwa kutaja sifa, kwamba hayo ndio mapenzi. La, mapenzi ni kuyaishi yale aliyotufundisha. Mapenzi ni kuzihami na kuzitetea sunna zake, kuyahami mafundisho yake. Hayo ndio mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini jambo la sita katika alama za kumpenda Mtume ni kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni ibada ambayo Allah Jalla wa Ala ameiamrisha katika kitabu chake katika surati Al-Ahzab aya 56, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii wako Waislamu wameielewa kinyume na makusudio yake. Hii Qur'ani ndugu zangu yatakiwa tuielewe vile walivyoielewa maswahaba. Ukitaka kufanikiwa, nisisitize kwa umuhimu wake, manake tunaishi zama ambazo unaweza ukakuta Waislamu wanabishana katika jambo, inasomwa aya, wanataja tafsiri, ukiwauliza kwani hii tafsiri mnayobishania mmeitoa kitabu gani? Hakuna hata mmoja aliyerejea katika kitabu, katika vitabu vya tafsiri. Ndugu zangu, Qur'ani tuielewe walivyoelewa masahaba. Aya hii haiagizi kusoma maulidi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii mpaka mwisho. Aya hii haikuamrisha kusoma maulidi. Aya hii ilivyoshuka, maswahaba walimuuliza Mtume, fa kaifa nusalli alayka ya Rasulallah, tukuswalie vipi?
Mtume aliwaelekeza. Sasa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ziko nyakati na mazingira kwa faida tumehimizwa kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa faida za kumswalia Mtume sallama ni sababu ya kusamehewa madhambi. Kumswalia Mtume sallama ni sababu ya kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na katika nyakati zilizokuwa ni bora sana kukithirisha kumswalia Mtume ni Lailatul Jumua, usiku wa kuamkia Ijumaa, lakini pia baada ya adhana, lakini pia kabla na baada ya dua, lakini pia wakati anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukasikia utajo wake, kithirisha kumswalia. Naomba niguse nukta ya tatu ambayo itakuwa ni nukta ya mwisho ya muhadhara wetu. At-tahdhiru min al-bid'i wal muhdathat. Katika kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii shahada ya pili, shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, imebeba mambo mazito ndugu zangu. Tusiwe tunatamka shahada alafu hatuielewi shahada. Unapokubali anna Muhammadar Rasulullah, moja ya mambo ambayo ni muktadha wa hii shahada ni kujiweka mbali na uzushi, ni kujiweka mbali na kuongeza katika dini. Ndugu zangu, Allah Jalla wa Ala amemwajibishia kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke ittiba'u nabii sallallahu alaihi wasallam, kumfuata mtume. Na kama ndivyo, faman sara ala nahjihi faqad ihtada. Wanawachuoni wanasema atakayepita katika mapito ya mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ndio kaongoka. Waman khalafa sunnatahu faqad dhalla wa ghawa, na atakayekwenda kinyume na sunna za mtume huyo amepotea. Allah Jalla wa Ala anasema katika surati An-Nur, wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii mtume mnaongoka, mnaongokewa mambo yenu. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin, na jukumu la mtume ni kufikisha. Sasa nyinyi mtaamua kufuata au mtaamua kuacha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo njia iliyonyooka na manhaji ya mtume ndiyo manhaji ya sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba, akachora mstari, akawaambia hii ndiyo njia ya Allah. Kisha akachora mistari mingine midogo midogo pembeni, akasema hii mistari mingine, kila mstari au kila njia kuna sheitani analingania. Alafu akaisoma kauli yake Allah tabaraka wa taala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah amemwajibishia kila Muislamu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama na kutokuzua katika dini. Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuja hadithi nyingi sana na zimekuwa ni mashuhuri katika ndimi za mashehe, maduati, bali katika masikio yetu sisi waumini. Hadithi zinazokataza kuzua nyingi sana. Miongoni mwa hadithi hizo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa akisimama katika manabir, katika speech zake akizungumza, anatahadharisha uzushi katika dini. Wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Haya maneno anayasema kiongozi wetu mtume wetu Muhammad, anautahadharisha umma. Ndugu zangu, Allah Jalla wa Ala anatueleza katika Qur'an. Nimependa mimi muhadhara wangu nikupeni nukuu za aya na hadithi basi, na huo ndio Uislamu, ili usije ukasema haya ni maneno yake. Nataja hizi nukuu Mzichukue mkarejee. Allah tabaraka wa taala anatueleza kwamba kuzua katika dini ni shari, katika aya 103 na 104 katika surati Al-Kahf, sura ambayo kila Muislamu anaisoma siku ya Ijumaa. Allah Jalla wa Ala anasema, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ndugu zangu, Allah katika aya hii kwa Muislamu anayehurumia nafsi yake anatoa makemeo makali sana na tahadhari kubwa sana. Je, ni kuelezeni wale waliopata hasara ya matendo yao, wale waliokula hasara katika ibada zao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao zile juhudi zao katika maisha yao ya dunia wamepotea, hawakupatia. Kumbukeni mwanzo wa muhadhara nimekuelezeni malipo hayatotegemea umetumia juhudi kubwa kiasi gani, kwa sababu unaweza ukatumia nguvu kubwa lakini katika batil, ukatumia nguvu kubwa lakini katika bid'a, ukatumia gharama kubwa lakini katika bid'a, ni hasara. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wakidhani kwamba wanafanya vizuri wanapatia, kumbe hawajapatia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutahadharisha na kuongeza na kuzua katika dini, na Allah jalla wa ala akatueleza anna al-umura al-muhdathatu fi ad-din mailun wa inhirafun 'an as-sirati al-mustaqim. Kuzua ndugu zangu katika dini, matokeo yake ni kutoka katika njia iliyonyooka, ambayo njia hii tunamuomba Allah kila siku katika swala zetu tuongoze njia iliyonyooka. Ukizua umejitoa mwenyewe katika njia iliyonyooka. Allah jalla wa ala atukinge na kuzua katika dini, tusitoke katika njia ya sawa sawa. Ndugu zangu, ibada yoyote ambayo mtu kaizua katika dini haikubaliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akiizua mwenyewe akaifanya, hiyo ni shari kwake na haikubaliwi ibada hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atakayezua katika jambo letu hili la dini yasiyokuwamo, hilo atarejeshewa mwenyewe, halitokubaliwa, halimo. Na kuzua katika dini, ndugu zangu, katika madhara yake ni kwamba unaingia katika fitna na kujipeleka katika adhabu yenye kuumiza. Hadithi ya Sufyan ibn Uyayna, ana athari ya Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala, anasema nimemsikia Anas ibn Malik wa atahu rajulun. Angalia masahaba walivyokuwa wanachukua tahadhari katika swala la kuongeza katika dini na walivyokuwa ni wakali. Siku moja Anas ibn Malik amemsikia mtu mmoja, amemjia mtu mmoja, amekuja kwa Anas ibn Malik, huyu ni sahaba, akamwambia ya Aba Abdillah, min aina uhrim, katika mambo ya hija, anakwenda hija au umra, nihirimie kutokea wapi? Anas akamwambia min Dhil Hulaifa, wewe utahirimia kutoka Dhil Hulaifa, min haithu ahrama Rasulullah, kwa kuwa wewe unatokea Madina utahirimia Dhil Hulaifa, ndipo alipohirimia nani? Mtume wa Allah tabaraka wa taala. Akasema inni uridu an uhrima min almasjidi min indi alqabr, asema mimi nataka nihirimie kuanzia Masjidi Nabawi. Anaenda Maka, anataka ahirimie kutokea Madina, tena min indi alqabri, nikiwa katika kaburi la mtume nihirimie hapo. Faqala la taf'al, Anas anamwambia usifanye hivyo, fa inni akhsha alayka alfitna, ukifanya hivyo nachelea wewe utapata fitna. Akamuuliza wa ayu fitnatin fi hadha, kwani jambo hili lina fitna gani hili?
la mimi kuhirimia. Innama hiya amyalun aziduha, ninachokifanya naongeza tu urefu, maili fulani nimeziongeza. Na ni fitina gani unaiogopea? Anas akamwambia, wa ayu fitnatin a'zam, ni fitna gani ambayo itakuwa ni kubwa sana kuliko fitna ya kuona annaka sabakta fi fadilatin, kwamba wewe umemtangulia mtume katika fadhila ambayo yeye hakuifanya na hakuijua. Unataka fitna kubwa kiasi gani kushinda hiyo? Inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia mtume akisema, akisoma maneno ya Allah, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wachukue tahadhari wale wanaokwenda kinyume na maelekezo na maagizo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wasije kusibiwa na fitna au adhabu yenye kuumiza. Ndugu zangu katika imani, hakika miongoni mwa bid'a na uzushi ulioongezwa katika dini hii, na yasema haya kwa sababu tumeingia kwenye mnasaba wenyewe. Hivi sasa tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal. Leo tarehe ngapi Waislamu? Leo tarehe ngapi Rabiul Awwal? Naam? Hatujui kalenda ya Hijiria. Tarehe 5. Jazakallah khair. Ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal kuna ibada zinazushwa katika dini. Mmesikia madhara ya kuzusha. Ibada hizi zilizozushwa wanafanya watu wakidai wanajikurubisha kwa Allah kwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ibada mimi napata tabu pia kuita ibada. Swala la maulidi, Maulidun Nabawi, hafla au sherehe au maadhimisho ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo nataka niwaambie maneno machache kwenye eneo hili myazingatie, na muhadhara wangu namaliza. Wanawachuoni wetu wa Kiislamu wanasema, waliosoma dini hii wakapekua historia ya Uislamu, wanasema tunaporudi kwenye tarehe ya Kiislamu, historia ya Uislamu, wanasema swala la maulidi la kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, historia ya kuanza kwake haipo katika karne tatu bora ambazo Mtume alizitaja kwamba ni karne bora. Haipo. Yaani wakati wa Mtume hapakusomwa maulidi, wakati wa maswahaba hapakusomwa maulidi, wakati wa tabi'in hapakusomwa maulidi, tabi'u tabi'in hawakusoma maulidi. Haikuanza katika zile karne bora tatu, bali imekuja kwenye karne ya nne, zile kurunu mufaddala ambazo Mtume za salama amezitaja ni karne bora, hakuna kitu hiki. Sasa niwaulize swali, hawa maswahaba tulioona, kuna athari moja nimesahau kukutajieni. Kuna mmoja katika masahaba alikuwa ni nani? La ilaha illallah. Alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika watumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio Anas. Jina limenitoka, nikikumbuka nitakwambieni. Siku moja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amenyongeka, uso wake umebadilika rangi. Mtume akamuuliza, ni kitu gani? Malladhi ghayyara launak, nikikutazama naona kama rangi yako imekubadilika, nini shida? Akamwambia, Rasulullah, ma bi alamun wala waja'un, mimi sina maumivu na wala siumwi, nini shida?
Anasema, ya Rasulallah, mimi ninapokosa kukuona napata upweke wa hali ya ajabu sana, mpaka ninafika pahala ninawaza. Mnajua anachokiwaza? Anasema, ninawaza ya Rasulallah, ninapokukosa huzuni ikanishika na kuwa katika hali hii unayoniona kama ninaumwa, haiondoki hali hii mpaka nije nikuone. Nikikuona narudi katika hali yangu. Sasa wakati huu ninawaza tutakapokufa siku ya kiyama tukifufuliwa, wewe utakuwa katika levo za manabii, mimi naye kama nitajaliwa kuingia peponi nitakuwa kwenye levo za chini, sitokuwa kwenye levo hizo za juu. Kwa hiyo nitakumisi ya Rasulullah, sitokuona. Tazama mapenzi haya ya mtu kama huyu, mpaka anaumwa asipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaweza kweli kuacha kufanya jambo kubwa kama hili kama ni ibada? Maswahaba hawakufanya, tabi'in hawakufanya, tabi'u tabi'in hawakufanya, limezuka huko baadaye. Na wataalamu wa sheria wataalamu wa tarehe wanasema jambo lenyewe waliolileta jambo hili ni Fatimiyun, daula Fatimia, ambao walikuwa ni Mashia, ndio wamekuja na jambo hili. Naam. Ewa, katika nchi ya Misri. Haya mambo ndugu zangu, tumeona alama za kumpenda mtume, vigezo tumeviona. Wewe shikamana na hivyo. Mimi nikuulizeni swali moja ambalo nihitimishe nalo. Unaonaje mtu akakwambia, yani sasa turudi katika hali yetu ya kawaida, ukawa kuna mtu anakuambia, bwana unajua mimi nakupenda sana, akawa anakuja anakuimbia mashairi, anakupamba, anakusifu, ukiwa na shida hakusaidii, lakini mimi nakupenda, sawa. Maelekezo yako ukimpa hatekelezi, akikwambia nakupenda sana, yeye kazi yake ni kukuimbia tu. Hiki ni kipimo cha kupenda? Na hakiwezi kuwa kipimo cha mapenzi. Sisi binadamu, mtu akikwambia anakupenda, kama ana kheri, maana yake unapata sehemu ya kheri zake. Unapokuwa na tatizo, yale mapenzi yanakuonyesha kwamba anakuja kwenye tatizo lako, anashiriki na wewe, anakusaidia, anakusapoti. Sasa Mtume swalla sallam kumpenda ni kule kushikamana na yale aliyokuja nayo, ni kule kufuata maelekezo yake, ni kule kuacha aliyotukataza, ni kule kuzitetea na kuzinusuru sunna zake ambayo ndiyo mafundisho yake, ni kukaa mbali na yale aliyotukataza Mtume swalla sallam. Katika jumla ya mambo aliyotukataza, ametukataza kuzua katika dini. Ndugu zangu katika imani, tukitaka kipimo sahihi cha kujipima mapenzi yetu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujipima katika mafundisho yake na sio vinginevyo. Nimependa kutanabaisha haya kwa sababu bahati mbaya sana, na huu ni utaratibu kwamba watu wanapokaa elimu au haki inapokuwa haizungumzwi, batili itachukua nafasi. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipozungumzwa, badala yake itakaa nafasi yake nini? Uzushi na batil. Sasa tuchukue tahadhari, tusije tukajichosha alafu tukafika kwa Allah tukajikuta ule uchovu wetu ulikuwa hauna maana yoyote. Hautomwambia Allah, mimi bana nilikuwa mchangiaji mzuri, nilitoa ng'ombe wengi sana katika kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, michele nilichanga sana katika kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu kufuata sunna zake. Chukua tahadhari, usije ukawa katika watu watakaofukuzwa katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika hadithi Mtume salama anasema siku ya kiyama kuna watu watakuja katika haudhi ya Mtume. Haudhi ni birika, amepewa Mtume salama birika au bwawa la maji, watakunywa watu katika ummati wake. Tunamuomba Allah atujalie katika watu watakaokunywa katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema watakuja watu wanakuja katika haudhi yangu alafu watazuiliwa, nitasema hao ni wa kwangu, waacheni. Ataambiwa wewe hujui wamezua kiasi gani baada yako, watafukuzwa na kuwekwa mbali. Kisha Mtume atasema suhqan suhqan liman ghayyara wa liman badala ba'di, wakae mbali kabisa ambao walibadilisha baada yangu. Tuchukue tahadhari, tusije kuwa katika wale watakaoswagwa.
Katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Allah jalie haya machache ambayo tumeyasikia yawe yametoka katika moyo na yaingie katika nyoyo. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu watakaozinusuru na kuzinusuru na kuzisimamia sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha wallahu a'lam, sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa jazakumullahu khairan.